Kata ya Kisegese. Mheshimiwa Waziri, hawa viongozi wa halmashauri kwa kweli wananajisi shughuli za serikali, wanaharibu yani kazi zenu na juhudi zenu, kwa sababu sisi hapa tulishaleta barua na viongozi wa halmashauri wakatupa tarehe ya mkutano. Wiki ya juzi ilikuwa mkurugenzi aje, tumejipanga, tumekaa kwenye mkutano, tukaletewa taarifa eti ana mkutano huku kwenye halmashauri yake, wakati shida ambayo tulikuwa tumemwitia mkurugenzi ni shida ambayo juzi kule jirani zetu Kizapala, kijana wa shamba la jirani ameuawa na wafugaji wa Wamang'ati, kisa alikuwa anawafukuza ng'ombe waliokuwa wameenda kwenye eneo la bustani, ili anaenda kuwauliza kwa nini mnakuja mnaswaga ng'ombe mpaka kwenye bustani, wale Wamang'ati wakamuua. Na ni shida hiyo hiyo ambayo tulitaka viongozi wa halmashauri waje watatue hilo tatizo. Sisi kule Vianzi tuna tatizo la ng'ombe wanakula kwenye mazao yetu, wanachungiwa kwenye mashamba yetu. Tuna tatizo sisi shule yetu ya kijiji ya Mkongo mpaka leo, Mheshimiwa Waziri, huwezi ukaamini eti watoto wanakaa chini wakati yale maeneo ndo nani misitu ile pamoja na mbao zote za kujengea huku mjini sio na Dar es Salaam zinatoka kule, lakini viongozi wa halmashauri wapo, unamsikia tu sijui mkuu wa wilaya kapita, sijui kaenda misitu, kaenda kwenye nyuki, lakini anapita pale pale shule. Mheshimiwa Waziri ukija eti Tanzania ya leo na kazi yote iliyofanya corona, wale watoto wasingekuwa wanaenda shule kwa sababu lile eneo ndo kuna lile baweni pale, kuna eneo lile bonde la Malima, miaka nenda rudi, halmashauri wanakuja wanashikashika tu pale, wanaleta vifaa vyao, lakini hapatengenezwi. Kwa hiyo ni mpaka leo hii maji yako pale bondeni, yani kiasi kwamba hata isingekuwa ugonjwa mpaka leo watoto wangekuwa hawajaweza kwenda shule. Hata leo hii bado maji yako pale, watoto wale wadogo wa darasa la kwanza la pili hawawezi wakaenda shule, watapitaje pale? Alafu sasa jiografia ya kule ni ngumu, ni mashambani, kijiji hakina sekondari, shule ndio hiyo moja. Watoto wetu watembee eti zaidi ya kilomita 40 50 eti wanaenda shuleni na mazingira magumu kama vile. Wakati halmashauri wangekuwa ni watu wa kazi, wangekuja wasome jiografia afu watengeneze shule kutokana na jiografia ilivyokaa. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri utusaidie.
Mama, nimekushukuru.
Alafu kuna wawekezaji wako pale, kuna mzungu, kuna Mwarabu. Tunamuuliza mwenyekiti, wewe hizo hela za mzungu zinafanya nini? Eti hatujamwandikia barua, tukimwandikia barua ndo atatusaidia. Hivi kweli mwekezaji ambaye halmashauri namtambua eti kutoa ile social service yake ile ambayo anatakiwa kwenye jamii eti mpaka eti aandikiwe barua? Hivi kweli kuna sheria kama hiyo?
Majina mama.
Mimi naitwa Rose Jafet.
Mama, uko vizuri sana. Nimeinoti mama. Nakushukuru sana. Hoja nyingine? Mzee, haya mzee baba njoo hapa. Njoo.
Njoni huku mbele.
Njoni huku mbele.
Njoni huku mbele, kule mbele.